Mchezo wa kesho mmejiandaaje kama wachezaji?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho leo. Tumejiandaa vizuri. Tunaamini kesho kutakuwa na mchezo mzuri sana. Hakika tunawapa taarifa wapinzani wetu wajipange. Wajipange. Kwa vitu tulivyokuja navyo msimu huu vitakuwa tofauti sana na walivyotarajia na walivyotegemea. Wajipange sana. Na washabiki wa Yanga wote kwa ujumla nawakaribisha katika mchezo wetu wa kesho. Kuna vitu vizuri tumewaandalia. Tumewaandalia huu msimu. Washabiki wajitokeze kwa wingi waje kuenjoy soka la wanawake kwa mara nyingine tena. Msimu huu utakuwa bora sana. Tuna mengi ya kuwaonesha msimu huu. Mengi sana tumewaandalia.
Ukiangalia combination ya timu toka tumeanza mazoezi, sasa hivi ni mazoezi ya mwisho kabisa siku ya leo kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mmeshikana vipi combination ya timu mpaka sasa?
Cha kumshukuru Mungu, ndio maana nimesema wote wazima wa afya. Tuna umoja, tuna ushirikiano, tuna furaha. Na hakika wote mmeona tumemaliza mazoezi tukiwa na shangwe la kutosha kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Kwa sababu tumeandaa vitu vizuri, tumejiandaa vizuri, tuna hakika kesho tutafanya kitu cha kushangaza.
Finali ya kwetu.
Uhakika tukutane tarehe 5.
Naibobo.
How are you?
I'm fine. How are you?
I'm fine too.
Kesho tuna mchezo wetu wa ngao ya jamii nusu finali. Hii ni derby inakutanisha Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, na itakuwa ni mchezo wako wa kwanza kama utapata nafasi kucheza. Umejiandaaje?
Yes, I'm ready for everything. Where we trained everything. Tomorrow we are going to polish it only.
How do you see the performance of the team since we started doing a training here?
So far, so good. I don't want to lie. We are trying to work as a team. We are trying to improve combinations. So far, so good.
How do you feel maybe to be a part of the team tomorrow playing against Simba?
I will be very happy because it was my wish to come here to play for Yanga. Since I joined Simba, my wish was to come to Yanga. So I'll be happy. Yes, I'm ready and to celebrate too.
Neno moja kwa wananchi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Mimi nasema hivi, njoo to support us, eh? Sisi tutajitahidi kidogo tufanye vizuri. Tutapambana kesho tupate matokeo mazuri.
Hali ya kikosi ikoje mpaka sasa kuelekea katika mchezo wetu wa siku ya kesho dhidi ya Simba?
Timu iko vizuri na tunaendelea na mazoezi, kwa maana kwamba hatuna majeruhi kwa maana ya wachezaji ambao tumepanga kuwatumia katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunashukuru wachezaji wako vizuri, wana hari, wanaitamani hiyo mechi kwa sababu ni mechi kubwa, mechi ya dabi, mechi ambayo inakuwa na upinzani, ni mechi ambayo kila mchezaji anatamani kuicheza hiyo mechi. Kwa hiyo wao kama wao wanaonyesha hiyo mechi yenyewe wanaitaka. Kwa hiyo tuombe Mungu kesho tuamke salama. Nafikiri wakapambane kwa ajili ya kuiletea sifa klabu na kushinda kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mimi nimekuwa nikizungumza na wachezaji kwa maana ya kwamba kuwapa hadhi ya mechi yenyewe. Mimi huwa nachukulia mechi ya Simba na Yanga kama ni vile unatoka outing, yani ndio kama sikukuu. Sehemu ambayo unatakiwa uonyeshe una dress vipi, yani unachezaje, una nini ambacho unaweza kuonyesha watu ambacho unaweza kuonyesha kiwanjani. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata mechi kama hiyo. Hakuna mchezaji ambaye hatamani kuicheza hiyo mechi. Kwa maisha ya kawaida ya kimpira ni mechi ambayo ya maisha yao, kwa maana mpira wa Kitanzania. Ukiondoa level ya national team, mechi nyingine kubwa ni mechi ya Simba na Yanga. Ndio maana nikasema kwamba wachezaji wanaonekana wana hari, wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kila mtu anatamani kupata hiyo nafasi kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu nimekuwa nikizungumza nao kuwapa thamani ya hiyo mechi yenyewe, umuhimu wake, ukubwa wa mechi. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ambayo wao wanaweza kuonyesha walichokuwa nacho zaidi ya kwenye mechi kama ya kesho ambayo ni dabi. Yeah.
Kwa mara nyingine tena umekuwa kocha mkuu ndani ya timu ya Yanga Princess. Watu wanataka kuona sasa kauli yako kwa wananchi kuelekea kwenye mchezo wetu.
Mimi nitapambana kwa uwezo wangu kuhakikisha kwamba tunaipa furaha timu au klabu kwa maana kupata mafanikio. Na nimejaribu kusema kila wakati kwamba kuipata hii nafasi sipaswi kupongezwa, kwa maana hii sio zawadi. Maanake natakiwa kurudisha imani kwa watu ambao wameniamini kwamba naweza kufanya kitu. So natakiwa kupambana kama coach, kama benchi la ufundi, wachezaji pia, kuhakikisha kwamba tunaipa timu mafanikio ili nisiwaangushe wale ambao wamenipa nafasi, kwa sababu nimeshafanya kazi hapa, wameniamini tena nimerudi. Kwa hiyo natakiwa kujua kwa nini niliondoka na ni kwa nini nimerudi. Kwa hiyo niongeze bidii katika utendaji wangu wa kazi, kutengeneza timu ambayo itawapa furaha mashabiki, kwa sababu Kama kushinda, tushashinda mechi nyingi, tumefunga mechi nyingi, tumedraw, lakini kitu ambacho kimekosekana kwa timu ni mafanikio ambayo tunapaswa kuyatafuta. Haiwezi kuwa kazi ya kwangu peke yangu, lazima ni benchi la ufundi, wachezaji na support kutoka kwa viongozi pamoja na mashabiki kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya timu. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Tukutane kesho. Endelea kufuatilia Yanga TV. Naitwa Martha John.